Nasi karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Baadhi ya walimu wa shule za sekondari kutoka kaunti ya Kilifi wamelalamikia kile wanachodai kuwa unyang'anyi, kwani mishahara yao inapunguzwa bila sababu, na wanakinyoshea kidole cha lawama chama cha walimu cha KUPPET kwa kuendeleza mchakato huo. Takriban walimu 2000 wanadai kutohusishwa na maswala muhimu kutoka kaunti hiyo.
Walimu wa sekondari toka kaunti ya Kilifi wanadai uwazi kuhusu mikato ya mishahara yao ambayo wanasema inakiuka sheria na mwongozo wa KUPPET, maadamu hiyo ni zaidi.
Yeye was elected to kuwa mtetezi ya walimu Kilifi, lakini saa hii amegeuka, amekuwa ndio mfinyaji ya walimu Kilifi.
Kulingana na viongozi ambao walijawa na mori, tawi la walimu la Kilifi lilikuwa limeanzisha ufadhili wa kuwasaidia walimu waliopatwa na msiba bila kuwahusisha zaidi ya walimu 2000 kutoka kaunti hiyo. Wanadai kuwa ingawa kuwa mwanakamati ni hiari, mishahara yao ilikatwa bila idhini yao.
Katibu mkuu wa Kilifi, tawi la Kilifi la KUPPET, yeye ni muongo, alitudanganya kwamba hazina hii ni ya hiari. Kwa sasa tunakatwa, hata mifuko imekauka. Tunataka tuambie uongozi wa KUPPET kule juu kwamba sisi tunataka kumng'oa mamlakani huyu katibu, wajipange mapema.
Walimu hao wametishia kwenda mahakamani iwapo hawatopata maelezo wazi kutoka kwa viongozi wao katika muda wa siku 7. Aidha, wamedai Bwana Mogere kuweka wazi hela wanazotozwa kila mwalimu kwa sababu wengi wao wanakatwa shilingi 200 hadi 1000.
Wanachama wa KUPPET Kilifi kufikia sasa hawajui ni pesa ngapi zinazotumwa kwa kapu la Kilifi.
Wanamtaka mkuu wao Mogere kuwajibika. Alichaguliwa kuwasaidia lakini yeye ndiye anayewanyanyasa, au sivyo aondoke ofisini.
Amelewa kwa uongozi.
Hata hivyo, Ezekiel Githinji amesema walimu wanaolalamika wanaweza kuwa waathiriwa mabadiliko ya hivi majuzi, kwani ada wanayotozwa kila mwalimu ni wale wasio katika chama chochote cha walimu. Walimu ambao walijiunga na chama hicho walitoa shilingi 200 zilizokatwa kwenye mishahara yao baada ya kuidhinisha wenyewe kupitia huduma ya mtandao ya T-Pay. Nikiripotia runinga ya KU, Ryan Andanji.
Without our consent as members of KUPPET. Teachers power!
Na tukisonga mbele, serikali yatoa amri ya kuwakamata wazazi watakao